Mwangu. Umekuwa mwema Bwana, umekuwa mwema, umekuwa mwema maishani mwangu. Amen. Umebarikiwa. Niseme karibu tena katika ibada yetu ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo ametupatia ya kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa neno la Bwana. Unaweza sogea viti vya mbele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unayotutazama ukiwa mahali popote ulipo, tunasema karibu tukaweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakikisha una share video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine. Kumbuka, kila mara unaposhare video hii unakuwa baraka kwa watu wengine, kwa sababu kuna wale ambao siwezi nikawafikia, lakini wewe unaweza ukawafikia. Basi kwa wiki nzima somo ambalo tumekuwa tukijifunza, kichwa cha ujumbe wetu, ndiyo sasa tumefika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ndio tumefikia kichwa cha ujumbe wetu, na tuliona siku ya jana Mungu alimwambia Musa, itakuwa wana wa Israeli, that should be Exodus chapter 3 21 na kuendelea, ya kwamba itakuwa wakati ambapo wana wa Israeli watatoka Misri, hawatatoka bure. Na tukakawa tunajiuliza, kumbuka walikaa pale miaka natumai 430. Imagine hiyo ni miaka mingi sana, kumaanisha ya kwamba hakuweza kuwapatia vitu. Nilikwambia kitu ya maana aliwapatia ni afya. Afya ndiye aliyowapatia, lakini vitu Mungu hakuwapatia wakuwe nayo, kwa sababu tuliona mtumwa haruhusiwi kukuwa na chochote, mtumwa hana chake. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote mtu akiwa mtumwa ukimpa, masta wake atamnyang'anya. Bwana asifiwe. Na mtumwa akiwa na vitu, basi hivyo vitu vinatosha kumfanya asikuwe mtumwa, ajisimamie. Na ndio maana Mungu anaongea kuhusu kuwapatia utajiri, anaitanisha na kutoka. Siku ile watatoka, hapo ndipo hawatatoka bure, kumaanisha kwamba watakaa bure, kumaanisha kwamba walikaa Misri bure, lakini walitoka na utajiri. Nataka uangalie mambo hayo mawili, walikaa bure, lakini kutoka. Halo, hii inamaanisha kwamba kuna mahali unapaswa kutoka. Nasema kuna kiwango unapaswa kutoka, kuna maisha unapaswa kutoka, kuna mahali unapaswa kutoka, maana vitu vyako vinaitanishwa na kutoka. Kukua kwako kwa vitu kunaitanishwa na kutoka, ama kutoka kwako ndiyo freedom yako ya kukua na vitu. Kutoka kwako ndiyo funguo ya wewe kuanza kufanya vizuri. Ukichunguza maisha yako vizuri, unaweza ukaona jambo kama hili. Nilikwambia shida tulionayo, hatupendi kuchunguza maisha yetu, tunapenda kuchunguza maisha ya watu sana. Na ukijipata umejawa na historia za watu na umejawa na mambo ya watu, then ujue wewe sio mwanadamu mzuri, wewe ni mwanadamu mbaya sana, na wewe kubadilika itakuwa ngumu dunia hii. Tunapaswa kujawa na sisi. Nilikufunza nikitumia yule kijana, tunasema ni kijana mpotevu. Hakuna mtu alimuongelesha, hakuna mtu alimsaidia, alijawa na yeye, akagundua makosa yake. Kenye kitafanya ujue makosa yako ni wakati utajawa na wewe, lakini kenye kinatuma hata tunakuambia makosa yako siku yote utaishi ukikataa, ni kwa sababu wewe mwenyewe haujajawa na wewe, umejawa na watu. Lakini tukikuweka uanze ambia watu makosa yao, utatuambia mambo mengi sana. Kesi za ndoa nikiletewa, Mke amekuja amepayuka yake, mme amekuja amesema yake. Hii unapata ya kwamba out of 100 yule mke amesema 99% yote mbaya ya mume wake. The same as the husband anakuja anaambia huyu mwanamke oh, huyu mwanamke ah, huyu mwanamke ah. Alafu sasa nawaitaka wote wawili. Hii huwa sikosi kufanya. Then nawaambia sasa, unajua nyinyi wote, wewe mzee, akili yako yote iko kwa mwanamke, na wewe mwanamke, akili yako yote kwa nani? Na ndio maana wewe unaona makosa ya nani? Ya huyu, na wewe unaona makosa yao, lakini hapa hakuna mtu akili yake iko kwake, na ndio maana hakuna mtu anaona makosa yake. Amen, amen, haleluya. Nikawaambia sasa, mimi nataka kila mtu aniambie vile anakoseaga mwingine. Out of 100 makosa ambayo alipata ngapi? 99. Lakini sasa huyu umesema hizo ndio amefanya, eh. Nataka uniambie zile umemfanyia. Anapata mbili ama moja. Na hizo nafikiria hizo na hiyo ina take time ndio aniambie. Maana nawaza. Lakini niambie makosa yake. Pastor, niambie yenye umemkosea. Hiyo lazima afikirie. Hiyo inakupea picha hawa watu wamejawa na wengine hawajajijawa wao wenyewe. Wacha nikuambie, kuna watu wanafanya hivi vitu dunia hii, hawashauriwi sana, hawaambiwi. Kuna watu wanabadilika, hawaambiwi na watu, ni kwa sababu wamejawa na wao wenyewe. Ukijijaa wewe, ukikosea utajua. Hatuhitaji kukuambia, hatuhitaji kukuambia, utarekebisha mwenyewe. Kuna watu unaweza kuniambia wakati mliachana na wao, aidha ni rafiki, aidha ni nini, aidha ni nini, kuna mabadiliko uli experience kwa maisha yako, kwa sababu kuna watu the more watakuwa upande wako na kuambia uko hautapata ukiwa uko uko, kwa sababu hawatatoka bure. Opposite ni kumaanisha watakaa bure. Kuna watu the more wako kwa maisha yako, utapata ya kwamba kuna vitu hautawahi pata. Kuna urafiki mliachana na mtu ukaanza kuexperience mabadiliko kwa maisha yako, kwa sababu mabadiliko yako haikukuwa kwa kukaa, ilikuwa siku ile utaachana na huyo rafiki, maisha yako itabadilika. Kuna nyumba ulihama, ndio maisha yako ilibadilika. Nyumba hizi, nyumba tunaishi si zetu, hizi nyumba tunaishi si zetu, ni za wenyewe. So kuna nyumba ulihama, mambo ikaanza kukua rahisi. Nilikuambia mimi kuna nyumba nimezunguka nyumba nzuri zote Nyagacho, maana nilikuwako na revenge zangu za miaka ya zamani vile tuliteseka, so nilikuwa na revenge. Nilisema nitakaa nyumba zote nzuri hii town ya Kericho. Revenge. Kukumbuka tulikuwa tunaishi matope. Ngapo wanajua kambi steam ilikuwa matope? Yeah, ilikuwa matope hapo. Nikaenda nyumba moja, nikazunguka nyumba zote nzuri. Nikaa zote nzuri, nikatoka nikaamua kuja town. Nikaamua kukaa maana 90s wadosi walikuwa pia site and service haikuwa mchezo. Nikasema nitaenda hiyo site hata mimi nipitie hizo njia zenye walipitia. Kuna nyumba nilienda kukaa site, maisha yangu ilifunguka. Maisha yangu ilifunguka. Nilifanya vipi? Hapo ndio nilinunua hii gari. Hapo ndio hii kanisa nilijenga. Hapo ndio vitu ilinitendekea mingi mzuri sana. Wakati niliingia kwa hiyo nyumba, kumaanisha kwamba wakati nilitoka nyumba ya Nyagacho, pap. So kuna mahali utakaa uombe, ufunge, ufanye nini, Mungu wako na wewe, lakini nothing will ever happen because Mungu anasema nikikupea ukiwa hapo ni kuharibu, ni kupoteza, maana nitakupea hautaiweka. Kuna vitu vyako vimefunganishwa na kutoka kwako. Mungu akusaidie ujue ni wapi na wapi na wapi unapaswa kutoka. Kuna hata kwa maisha unaishi ya maongeo fulani ndio imefunga maisha yako. Siku ile utatoka kwa hiyo maongeo, hapo ndio utatoka bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa kukuwa sensitive, tujue ya kwamba kukaa kwangu hapa ndiko kumefunga maisha yangu. Kukaa kwangu hapa ndiko kunanizuilia. Nitaomba, nitafanya kila kitu, atabaki kuwa Mungu wangu. Kuna kitu atanichungia tu, atanichungia afya yangu. Lakini vitu vingine nitang'ang'ana kwa sababu si yuko mahali napaswa kukaa.
Na ndio maana Deuteronomy chapter 1 verses number 6, Mungu akamwambia Musa, enda uambie wana wa Israeli walivyokaa katika mlima huo wa Horebu, imetosha, imetosha, imetosha. Oh, sijui kama unajua kuna marafiki unapaa kama sijui kama unajua marafiki wengine umekaa na wao imetosha. Sijui kama unajua maongeo wengine umekaa nayo imetosha. Sijui kama umejua vitu vingine imetosha kukaa nayo, sasa toka. Hautoki kwa maana hapo ni pabaya, hutoki kwa nini? Kwa sababu unapaswa kuchukua hatua nyingine. Mungu akusaidie kuelewa wakati kitu kimekaa kwako na sasa imetosha kukaa nayo, imetosha kukua nayo. Sasa Mungu alifunganisha utajiri wao na kutoka. Siwezi wapatia the more mnakaa hapo mpaka utoke. Na ninaomba hii katika jina la Yesu. Enda ujue kila maeneo unafaa kutoka. Kuna maeneo, kuna maongeo unaishi nayo unafaa kuacha. Hiyo ndio imefunga maisha yako. Na Mungu anasema siku ile utatoka kwa hiyo maongeo, hapo ndio utaanza kufaulu. Wapendwa, kuna watu hampaswi kufuatana fuatana na wao. Mungu anasema siku ile utawachana na hii marafiki hii. Ufunguo yako imefika. The more wako ndio wamefunga maisha yako.
Amen.
The more wako ndio wamefunga nini? Maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. So ni vizuri tujue ni nini, ni tabia gani hii, ni hali gani hii, ni nini hii nafaa kutoka, maana Mungu ameniahidi siku ile nitafanya nini? Siku ile nitatoka. So siku ile sitatoka, nitaishi hivyo, maana Mungu ameongea kuhusu kutoka kwangu. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona pia hii iliunganishwa na Esau. Tusome kitabu cha Mwanzo 27, tuko pale 40. Kwa upanga wako utaishi. Tuliona njia ya kwanza tunafanya ni nini? Njia ya kwanza, safari ya kwanza kuvunja nira, lazima uishi kwa neno. Na Biblia inaongeza yako. Yako. Napenda vile imesema hivyo. Yako. Inamaanisha lile neno ambalo unalijua wewe, lile neno ambalo umelisoma. Wapendwa, niliwaambia miaka ya kusukuma kusomea pasta Biblia, kusoma ndio kuja utambie ma memory verse hapa, hiyo ilipitwa. Mpendwa, ni wakati wa kusoma neno, kwa sababu Yesu alimwambiaje shetani? Mwanadamu ataishi kwa ajili ya neno. Na Esau anaambiwa aje? Utaishi kwa upanga. Je, unajua hiyo ndio tunaishi nayo? Je, unajua unapaswa kuishi kwa lile neno ambalo unalijua? Unapaswa kuishi kwa lile neno ambalo unalijua. Hii ndio inakupea nafasi ya kusoma Biblia ili ujue, maana neno utakalolijua utaishi kwa hiyo. Aha. Neno ambalo utalijua utaishi kwa hiyo. Kama haujui utaishi aje kwa hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Esau akaambiwa, kijana, utaishi kwa upanga. Na leo nimekuja kusema tunaishi kwa upanga. Tunaishi kwa neno, wapendwa. Kutembea kwetu ni nguvu za neno. Neno ndiyo chakula chetu. Mkumbuka neno la Mungu ni chakula cha uzima. Kumbuka neno la Mungu ni maji ya uzima. Tunahitaji chakula na tunahitaji maji. Tunaishi kwa hiyo. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine akaambiwa ni kwamba nawe utamtumikia nduguyo. Sikiliza. Na wewe utatumikia nani? Ndugu yako. Yaani baba, hata hii machozi nalia hauoni. Baba, unasema nini? Baba amechukua vitu yote, si hata tu ungeniwacha. Hapana, kijana yangu nisikilize, kwa sababu ashachukua, automatic amekuwa mkubwa wako, na lazima utafanya nini? Utamtumikia. Lakini kijana yangu nisikilize, nawe itakuwa, nawe itakuwa. Sikiliza kijana yangu, utakapoponyoka. This is powerful. Nawe itakuwa utakapofanya nini? Ponyoka. Tunaelewa maana ya kuponyoka? Ukishika ndege huwa anafanya nini? Akitoka kwa mkono yako ameponyoka. Chochote ukishika ikitoka bila ruhusa yako imefanya nini?
Mwizi pia huponyoka kwa mikono ya nani? Ya polisi. Unapata wameshika waizi wameweka kwa gari, alafu mwizi anafanya anaponyoka. Utatumikia nani? Ndugu yako. Lakini nawe itakuwa utakapofanya nini? Utakapoponyoka kwa mikono yake, kwa utawala wake, unapaswa kuomba maombi ya kuponyoka. Sema maombi ya kuponyoka. Sema maombi ya kuponyoka. Kutoka pasipo kujua kwa aliyekushika. Kutoka pasipo yeye kujua, anapata papa, ametoka kwa mikono yangu. Yaani itakuwa wakati utatoka chini ya utawala wake, chini ya nguvu zake. Wapendwa, hii ni ya maana. Anything that is controlling your mind, your life, pigana utoke, pigana utoke, pigana utoke. Chochote ambacho kimekatalia kwa maisha yako, umepambana nayo, imekuwa ngumu, wachana nayo, pigana utoke chini ya utawala wa hiyo kitu. Pigana utoke chini ya nguvu ya hiyo kitu. Wapendwa, unajua kwa nini tuko dunia hii na shetani yuko dunia hii na Mungu akatuachia shetani? Kwa sababu tumepewa nguvu ya kutoka chini ya utawala wake. Ukitoka chini ya utawala wake, hata kama ako hapo hata kufanya chochote, ukiwa chini ya utawala wake atakupeleka vile anataka. Na leo nimekuja kutangaza, anza kuomba maombi ya kutoka chini ya utawala wa magonjwa. Ponyoka kwa magonjwa, ponyoka kwa shida, ponyoka kwa madeni, ponyoka kwa kukataliwa. Ni nini imekalia maisha yako? Ni nini imefuata maisha yako sana? Anza kupiga maisha ya kuponyoka, wachana kupigana nayo. Piga maisha ya kuhepa, piga maisha ya kutoroka, piga maisha ya kutoka, maana kuna nguvu katika kutoka. Hauwezi kaa chini ya mikono yake na ukamshinda. Toka kwanza kwa jina la Yesu, toka kwanza kwa jina la Yesu. Hauwezi ukakaa chini ya magonjwa na ukashinda magonjwa. Maandiko inasema ponyoka kwa magonjwa kwanza, yaani toka chini ya utawala wake kwanza, toka chini ya utawala wake kwanza, maana ukombozi wako uko katika kutoka. Ukombozi wako uko wapi? Katika kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati utaponyoka, wakati utafanya nini? Basi utavunja, utavunja, utavunja. That's why nilisema kuna matumaini. Haijalishi pale mwanzo vile tulianza, tunamalizia tukiona kuna matumaini, tunamalizia na matumaini. Akaambiwa brother, ako juu yako, hiyo yote, hiyo yote, lakini tu kitu kimoja unafaa ufanye. Siku ile utavunja kutoka katika utawala wake, katika kukaa chini ya mwongozo wake, siku ile utatoka. Nasema kuna nguvu katika kutoka. Nasema kuna nguvu katika kutoka. Nagundua kuna nguvu katika kutoka. Kuna vitu achana kupigana nazo, zina control maisha yako. Fanya bidii utoke chini ya utawala wa hiyo kitu. Hawezi piga ukiwa chini yake. Wewe unajua ilibidi Musa atoke ndiye akuje kumpiga ya Farao. Kama Musa angetoka angeweza. Sijui kama mnaelewa hii kitu. Musa anajua baba yake na mama yake wako wapi? Egypt. Maana tangia utotoni amelelewa miaka 2, huwezi jua wazazi wako, mwenye umepata wao ndio utawajua. Lakini ilifika mahali, ilifanya nini? Ilifika mahali Musa akasema no, no, sitaendelea kuishi maisha mazuri. Si kila mahali unapaswa kutoka ni kwa sababu ni pabaya. Unajua shida wewe ukiangalia unaona tu lazima nitoke maana ni pabaya. Ah ah, Horeb hakukuwa kubaya. Unajua hivyo? Lakini Horeb walikaa kiasi cha kutosha, wakaanza kukaa zaidi ya vile inastahili.
Sio watu wote tunawachana na wao kwa sababu ni wabaya.
Ni wabaya.
Ni wabaya. They are good people but they are not right people. Musa akafika mahali akasema, ninakataa kuitanishwa mtoto wa hii nyumba. Kuanzia leo nimekataa. Musa, ni nini unakosa kwa hii nyumba? Hakuna. Musa, ni nini unakosa? Hakuna kitu Musa anakosa. Number 2, ni interpret kuponyoka. Coming into realization. But Hebrews inatuambia tofauti. Hebrews inasema Musa alipokuwa kwa imani. Musa alipokuwa Alipokuwa Mtu mzima.
Kwa imani. Kwa imani.
Kwa imani Musa alipokuwa alifanya nini? Alifanya nini? Biblia inasema ya kwamba akakataa. Hebu tusome hiyo Hebrews, is it chapter 11? Tutafute tusome, kuna point tuunganishe hapa. Hebrews chapter 11 verse what? Verse 24. Umepata? Waibrania 11:24, sikia vile inasema. Ehe. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. So, namba ya Isaka aliambiwa wakati utakapoponyoka, tuna interpret, tunatafuta jina nyingi za kuponyoka. Jina ya kwanza tumeona ni nini? Kuponyoka, kutoka pasipo mwenyewe kujua, pasipo mwenyewe kuwa na ufahamu. Namba 2, tuna interpret kuponyoka upande ya Musa. Upande ya Musa ni kukua machua. Kumaanisha ya kwamba nira za kufungwa hazitatolewa na utoto wa kiroho. Hazitatolewa na utoto wa kiroho. The more umekwama kukua katika Kristo Yesu, mpendwa, unazidi kukua katika maisha isiyostahili. Sijui kama mnajua kuna tofauti ya kukaa miaka mingi kwa wokovu na kukua katika Kristo Yesu. Hayo ni mambo mawili tofauti. Lakini leo majivuno yetu niliokoka zamani. That's why wengi wakisema wanaokoka, namshukuru Mungu aliniokoa tangia mtoto. Wengi wanashukuria hiyo sana. Kuna tofauti ya kuokolewa ukiwa tangia mtotoni na kuna tofauti ya kukua ndani ya Kristo. Haya ni mambo mawili tofauti. Na kama kuna watu wanatusumbua kanisani miaka nenda miaka rudi, ni wale wameishi kanisani miaka mingi lakini hawakui ndani ya Kristo. Hawa ndio problem. Hizi ndizo zinaitwa kansa ya kanisa. Si nilikwambia jana, kama kuna watu wanajua kuwa watu vizuri ni church. Asikia kakitu kako kidogo hivi uone vile watakusambaza. Gossipers, wazuri watakupanga, watakugonga, wakumalize, wakuweke chini. Who are these people? Hawa ni watu ambao wamekaa kanisa miaka mingi lakini hawakui ndani ya Kristo, wako vile vile. That's why kanisani sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako. Shikamana urafiki na watu ambao wanakuwa ndani ya Kristo, sio watu walikuja kuchunga kanisa na kujaza viti miaka nenda miaka rudi. Wanajivunia miaka mingi ya kukaa kwa wokovu. Tafutana na watu wanajivunia kukua ndani ya Yesu. Maana kenye kinakubadilisha ni your growth in Christ. Yes, kukaa kanisa miaka mingi haitakubadilisha, haitakubadilisha. Lakini the more unamjua Yesu haubaki vile vile. The more unamjua Yesu maombi yako inabadilika. Kumjua Yesu kunabadilisha maisha yako. Kumjua Yesu kunabadilisha vitu unavyomfanyia. Maandiko inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Kubali kukua katika Kristo ni njia moja ya kuvunja nira. Njia moja ya kuvunja nira ni wewe, your growth in Christ. Sisemi kuomba sana. Your growth in Christ, kukua kwako. Kwa sababu kuna vitu vingine vinaletwa na maturity, na ukomavu na kukua. Kuna vitu haufundishwi, lakini kukua kwako kuna kusababisha kukua na understanding tofauti ya vitu. The more alikuwa mtoto hakuweza kujua yeye si wa pale na hakukuwa na nguvu ya kukataa.
Lakini alipofikia maturity akakuwa mtu mzima, hapo ndio alirealize, because maturity inaleta ufahamu, inaleta understanding. Hapo ndio akaanza kurealize, hakuna mtu amewahi niambia huyu si mama yangu, lakini ile kukomaa kwake, ile kukua kwake, unajua damu ni mzito, wanasemaga kushinda maji. Anaona vitu, kuna kitu ndani ya roho inafanya nini? Sema hapana, huyu si mama yangu, huyu si mama yangu. Vile vitu inafanyika hapa, ninahisi tu kana kwamba I don't belong here. Hiyo vitu alipata wakati alikuwa. Wapendwa, kuna vitu uta realize hazipatwi kukua kwa maisha yako, si kwa kuomba na si kwa kufungwa, ni kwa kukua katika Kristo. Hiyo unaanza kukua na realization, mimi ninaona hapana, vile ninaishi sipaswi kuishi hivyo. Hakuna mtu anakuambia, lakini kwa sababu ya kukua kwako katika Kristo kuna kupatia ufahamu ya kuanza kuangalia na vile mambo inaenda kwa maisha yangu haiendi sawa, na vile vitu inakaa kwa maisha yangu na pia si sawa. Hiyo ni njia moja ya kusaidika kuvunja nira, ni pia kukua. Ndio utakuja kurealize, hapana, sipaswi kukua hapa, sipaswi kuishi maisha. Kuna watu utahubiria kama hapa mimi nafunza mambo ya ukombozi bwana, nimefunza miaka mingi na kuna watu tu wako vile vile tu. Growth ni ya maana sana. Kuanzia leo si celebrate umekaa kanisa sana, celebrate vile una grow ndani ya Kristo. Furahia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa mtu mzima, Biblia inasema nini? Number 1, akakataa. Nira inavunjwa kwa kukataa, na huko kukataa kunaletwa na ukomavu na kukua. Yes, alipokuwa mtu mzima, kubali kukuwa mtu mzima katika Ukristo. Kubali kukuwa mtu mzima. Biblia inaongea kuhusu watoto ambao bado wanakunywa maziwa. Biblia inaongea kuhusu watoto wa kiroho. Basi tuko na watu wazima wa kiroho. Kubali kukua katika Kristo. Maana kukua kwako katika Kristo kuna kupatia nguvu ya kukataa vitu vingine. Wapendwa, kuna vitu hautatoa na maombi. Nilikwambia pia sign moja ya kuonyesha umekomaa ni kujua kila weapon ya kutumia kwa shida fulani. Ni kugundua ya kwamba kila shida iko na weapon yake, na utakuja kugundua maombi sio suluhisho ya kila kitu. Utakuja kujua vitu vingine inahitaji ukomavu, inahitaji ukomavu, ukomavu ikupatie nguvu ya kukataa. Kuna nguvu katika kukataa. Kuna vitu zingine utashinda kwa kukataa, na kuna vitu zingine utatoa kwa kukataa, na kuna vitu zingine utatoka kwa kukataa, wewe kwa kukataa, si kwa kuambiwa na Roho Bwana anasema. Hapana, sio kila kitu roho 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 roho. Vitu zingine inahitaji ukomavu yako ikupatie nguvu ya kusema no, hii kila saa magonjwa magonjwa, nimekataa magonjwa. Hapana, sikia watu wanakataa magonjwa, naona inuka unakataa magonjwa, haifanyi kazi namna hiyo. Hapana, sikia testimony za watu na unakimbilia unazichukua, wachana na hiyo. Wakati mmoja ndugu mmoja akawa anatuchochea sana, anatuchochea sana, anatuchochea sana tukue kama wahubiri wa Nigeria. Akatuchochea sana, akatuchochea sana, akatuchochea sana. Unajua Wakenya wanapenda wa Nigeria, wa Nigeria ni fire. Akatulinganisha, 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 akatulinganisha. Nikasema hatuwezi kuwa kama wa Nigeria na hatutawahi kuwa. Hata tuige sauti yao ya kuhubiri, it will never work. Sababu mahali waliko si mahali sisi tuko. Sisi tuko Kenya, wao wako Nigeria. Wao wanatawaliwa na Uislamu, sisi tutawaliwa na Uislamu. Huku Kenya kwetu hakuna watu wanatoa sacrifices hivi hivi. Kule sacrifice ni nyingi, kule mambo ya huko ni tofauti na hapa. So ukitaka kuwa kama wa Nigeria, namba 1 nenda kaa Nigeria basi. Upitie Kenya wanapitia ndio kuwa kama wao. Sio kila kitu ukisikia watu wakisema na unachukua unasema. Hapana, hapana. Vitu zingine ni kukomaa, wamekomaa. Sasa kukomaa kimewapatia nguvu ya kukataa. Nasema kwa maisha yako kuna vitu zingine utashinda kwa kukataa. Kuna watu bado hauna uwezo ya kukatana na rafiki fulani, si bado inakusumbua? Haumtaki lakini umeshindwa kumwambia, si ndio? Si unaona bado uko chini. Unaona bado uko chini. Lakini kuna mwingine anamuita anamwambia mimi naona mahali imefika, mimi naona sasa tusaidiane chochote.
Mimi naomba tuache kutembeleana sana sasa, hiyo tukate. Lakini wewe bado hiyo hujafika hiyo kiwango. So ukisikia nimefanya hivi, wewe uweze nafanya. Jipatie muda hata wewe ukue. Maana kuna vitu utakataa. Kuna watu wakiwa wagonjwa hawaombi. Wanakataa. Wanasema na nimekataa magonjwa kwa jina la Yesu. Na maneno anafanya anawazana nayo. Lakini kuna wengine, Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utajua tu, utajua tu. Hata sisi upande ya mapastors, utajua wakati mtu amekomaa, amekuwa sana na mtu hajakuwa. Utajua. That's why unaonaga sarakasi nyingi na maongezeo ya vitu vingi inakuwaga ni utoto mwingi kwa mchungaji. Wakati ukomavu umejaa, pastor anakuwa simple. Vituko na sarakasi zinadisappear. Ndio unapata unafanyiwa vitu vingi, sijui ni vitambaa, sijui ni maji, sijui ni nini. Hiyo vyote tu ni utoto. Ni utoto. Lakini ukipatana na mtu amekomaa kiasi, utoto hakuna, anajua jinsi ya kudili na watu. Musa kwa imani alipokuwa mtu alikataa. Njia nyingine ya kuvunja nira ni kukua mtu mzima, ndio utakataa hiyo nira. So kuna nira bado iko ndani mwako, maana bado hauja attain uwezo wa kuikataa. Kuna vitu bado unasumbuana nao, lakini hujawahi kataa. Wewe bado unaziombeaga. Haya baba shanda, bado unafunga. Musa hakufunga, Musa hakuomba. Musa alisema nimekataa kuanzia leo. Majina yao nimekataa. Identity yao nimekataa. Bwana Yesu asifiwe. Akakataa kuitwa mwana wa nini? Wa binti Farao. Alafu nini? Akaona. Ukomavu pia ndio utakupatia kuona, ndio utakufungua mawazo yako uone sasa. Kumaanisha kule nyuma alikuwa haoni. Kumaanisha kule nyuma alikuwa akatai. The more Musa hakukataa, ndio the more alikaa pale. Ai, ai, ai. The more Musa hakukataa, ndio the more alikaa. Number 2. The more wakati alikataa na ukomavu, tunasema kukua kwake kulimpatia nguvu ya kukataa na kukamfungua. Na kukavaa nini? Kukamfungua. Maana 25 anasema nini? Akaona. Kuna vitu ukomavu ndio itakupatia nguvu ya kuona. Saa hii hautaona. Saa hii kuna vitu hauoni na hutawahi ona. That's why pigania kukua katika Kristo. Pigania kukua. Kuimba sana sio kukua, kuhubiri sana sio kukua, kuomba sana sio kukua. Tofautisha hivi vitu viwili. Tunakuwa kupitia kwa neno. Mtoto anakuwa kwa kukula, kwa kulishwa. Hakuna vile utazaa mtoto upate anacheka analia kwa sawa, tena unyamaze useme nafurahi nimezaa mtoto. Mlishe, mnyonyeshe, mlishe chakula, ndivyo anazidi kukua. Wapendwa, hatukui kiroho kwa kuomba, hatukui kiroho kwa kufunga, hatukui kiroho kwa hiyo njia tunakuwa kiroho kwa kulishwa neno la Mungu. Kwa kukula unalisha mtu wa ndani, anakuwa, akikua anakupatia nguvu ya kukataa vitu zingine. Mumelea watoto, the more anaendelea kukua mkubwa ndiye anawacha kujichafua. Hata uchukue mtoto mchape namna gani, kujichafua hata wacha. Kwa sababu kujichafua hawachi kujichafua kwa sababu umemchapa. Atawacha kujichafua kupitia ukomavu, kukua kwake. The more nimekuwa na wasichana wangu, the more wanakuwa wana change vitu zenye wanataka. Nilikwambia nikiwa na wao wakiwa below 5 years, tulikuwa tukiingia supermarket, ni vita. Wasichana, wewe uko na wasichana? Uko na wasichana? Siku hizi naendaga na msichana wangu anakuwa kwa gari, anasema mimi siendi ndani. Naangalia. Sema wewe. Wewe. Daddy, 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 vitu zingi tulikuwa tunaweza kuziachia pale kwa kulipa. Tunaziachia hapo. Leo tunaenda supermarket. Nasema mimi siendi ndani.
Jamani, awacha hao waende. Kadogo kanasema lazima niende. Na ukikataa katalia. Ambia unaona kulikuwaga hii hivi, kulikuwaga hivi. Sijui kama nakubaliana na mimi, ukomavu unaleta mabadiliko ya vitu vingine. Vitu vingine si kwa kufunzwa, vitu vingine ni kwa kukua kwako. That's why walisema kuishi kwingi, watu wameishi sana, wapatie heshima ya kuishi. Anaweza kosa kuwa tajiri, anaweza kosa kuwa nini, lakini kuna mahekima, kuna mavitu ako nazo kwa sababu ya kuishi sana. Hiyo miaka amefikisha, kuna kitu amebeba wewe juu. Siku ile utafika hiyo miaka wewe ndio utajua. Nafikiri unaongeleshana watoto yako, unawaambia saa hii utanielewa. Unawaambia hivi. Unajua hata kuelewa kwa nini? Bado ni mdogo. Nilikwambia leo naelewa kwa nini mamangu alituchapa. Alituchapa, lakini siku hiyo ilikuwa kutuchapa, alikuwa anatuumiza. Alikuwa anatuumiza mpaka unafura, unakataa kukula. Unataka kukula usikule, unalia the whole night. Leo wapendwa, ninaelewa kwa nini alinichapa na kuchapa kwake kuko na maana kwa maisha yangu siku ya leo. Lakini siku hiyo sikuelewa. Siku hiyo sikuelewa. So kuna vitu vingine kunaleta ufahamu, understanding inaletwa na growth. Growth is very important. Wakristo tafadhalini, your spiritual growth is very important. It's very important. Very important. Narudia tena, kukua kwako katika neno ni ya maana sana kushinda vitu vingine yote. Lakini leo watu wanapigania nini? Leo watu wanapigania upako. Yaani mpaka mtu anaweza anza kufunga siku nyingi akuwe na upako. I'm fasting for 40 days. I want sijui double anointing. Nataka nini? I'm sorry, me I don't do that. On my side, I don't do that because I know as a preacher, I'm also supposed to grow. Nikigrow, nitafanya vitu tofauti. Nisipogrow, nitajirundukia mambo mingi na sarakasi mingi na vituko mingi kwa sababu ya utoto. Naenda na watoto yangu, nataka wanunulie kila kitu. Hii biscuit ni mzuri, daddy ninunulie hii. Hii ni mzuri, daddy ninunulie hii. Hii ni mzuri, daddy ninunulie hii. Sausage ni mzuri. Ikifika kwa nyumba hiyo yote atakula. Atakula hiyo yote. Huwezi kula hiyo yote. Leo msichana yangu tukienda nyumbani kwa anasema daddy, niletee biscuit ya nini? Tosha. Na siku ile nyingine tulikuwa tunasumbuana sana. Tulisumbuana. That's why nasema tunasumbuana na Wakristo wengi kwa sababu hawajakuwa. Ndio ukisikia mtu anaombea watu kule unaenda. Ukisikia kule unaenda huko. Ukisikia kule unaenda huko, umejawa na fashion. Kanisa ni kanisa. Huo ni utoto. Huo ni utoto kwa hali ya juu tena sana. Kichwa yako imewekelewa mkono na watu wengi sana. No, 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 kichwa. Nene, nene, kichwa. Umewekelewa mikono na watu wengi sana wewe. Huo ni utoto. Hiyo ni alama kwamba wewe haukui.
Amen.
Ishara ya kwamba haukui. Wacha kujifanya mzuri kwa kutangatanga huko huko huko. Huo sio uzuri, ndio Mungu akuone ni mzuri. Haukui mzuri kwa kutangatanga. Hiyo inatupea ishara wewe ni mtoto tena sana. Ndio una end up kuchanganyikiwa. Njia moja ya kuvunja nira ni wewe ukue. Ni wewe ukue. Na ishara hizi ni kumaanisha kwamba kwa nyumba yako tunataka tukusikie ukisikiliza neno la Mungu. Ni lini tutakuja kwa nyumba yako tupatilie injili ikiendelea kwa nyumba yako? Ni lini tutakuja kwa nyumba yako tupatilie vitu ya Mungu ndio inaendelea? Angalia zile vitu mnaangalia kwa nyumba yenu. Hizo ndio zinajenga maisha yenu. Ndio maana wewe ni mzuri leo unaweza ongea kama Mnigeria mpaka unaweza fikiria wewe ni Mnigeria kwa sababu hiyo ndio unaangalia sana. Chakula za Nigeria zote mweupe unazijua. Na hakuna mtu anakufunza ni kwa TV. Lakini tukukwambia utupatie vifungu kadhaa za Biblia huwezi kutupatia. Maana kenye unasikiliza sana hiyo ndio inakujenga ndani yako.
Nataka muangalie kwa manyumba yenu ni nini, nani mnajenga? Mnajenga nini? Kwa sababu tunajenga mbaya, alafu baadaye hiyo product mbaya ikikuwa presented kwetu tunakataa. Na ni sisi tulienda kuijenga. Leo ni vigumu kupatana na Mkristo kwa nyumba akisoma Bible, ni ngumu. Kama kuna vitu, baadhi ya vitu napaswa kuvipata kwa sitting room yako, Biblia inafaa kuwa ya kwanza kutuambia ya kwamba wewe na Biblia muyuko mbali. Biblia inafanya nini bedroom? Biblia yako inafanya nini bedroom? Bedroom ni kwa kulala. Kama kuna kitu unapata kuipata karibu kwa nyumba yako, vitu za kwanza tukiona si maua. Biblia pia iko kutuambia ya kwamba huyu jamaa na Biblia hawako mbali. Lakini hata Sunday asubuhi inachukua dakika ngapi kuambia watoto wako kutafutie Biblia? Hebu mnitafutie Biblia yangu, sijui niliweka wapi. Hebu mnitafutie. Ndio kama zako mwambie jiangalie. Mwambie jiangalie. Mwambie jiangalie. Jiangalie. Kama ulikuwa hujui sasa unajua. Ndio maana tumejaza pia mauwepo mbovu mbovu. Nikwambia mimi nazunguka kuombea watu kwa manyumba. Na wakati Mungu ananipeaga nafasi naenda kwa nyumba za watu. Kwa sababu kuna watu pia kinyumba wamefunga. Kuna watu wamefunga wasinunue vitu za maana kwa manyumba zao, by the way. Kuna manyumba wamehakikishiwa zisikuwe sawa. Haya, na tena kuna watu waliishi hizo manyumba ambao hawakuwa wazuri. So huwa ninaendaga kwa mission ya kuwafungua. Nyumba zingine unaingiaga ni za mtu ameokoka, lakini uwepo ni ya shetani kwa huko. Ukiingia nyumba ya mtu ameokoka, lakini uwepo ni ya shetani imejaa huko. Hiyo inakwambia kenye kinafanywa huko sana. Usicheze na kitu kinaitwa muziki. Muziki inashukisha uwepo. Pana cheza na muziki. Nikachezewa keyboard. Niimbe worship hapa, nyinyi mtaenda chini wote. Na sitaambia mtu aende chini. Wengine mtaanza kulia. Wengine mtasikia mmeenda zaidi. Na mimi na yeye. So kuimba kwangu kuna kitu inashukisha. Hata muziki ya ulimwengu kuna kitu inashukisha kwa nyumba zenu. Unaingia hivi unahisi ai, ukuwepo sio kuzuri. Kwa sababu unapata hao watu vitu wanasikiliza hazimtukuzi Mungu na hazijengi na hazichangii Mungu. Siku ya leo hatuchomi uvumba. Sasa inaweka ile moshi iliyo na harufu nzuri. Siku ya leo hiyo moshi ni ya kiroho tuko nayo. Ukiingia unahisi Mungu, unasikia hiyo moshi katika ulimwengu wa roho. Hiyo inakwambia nini? Kenye kinaangaliwa sana kwa TV, kenye kinasikilizwa sana. Na ndio maana tuko na watu wengi wameokoka, lakini in the real sense wewe unasemaga hauoneki kama umeokoka. Umejua ni kwa nini? Vitu zenye unajilisha ndio zimekuweka mbali sana na Mungu. Wewe ni wa Mungu lakini uko mbali sana na Mungu. Wapendwa, ninawaomba tufanyeni vitu ambazo pia sisemi kuangalia sinema za Nigeria ni mbaya. Ni mbaya. Si nimekuambiaga mimi ninaangaliaga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuchanganye na vitu vya kutusaidia kukua. Tuchanganye pia na vitu za kusaidia. That's why kwa kanisa ile ambalo nalichunga, washirika wangu wote wanakujaga Morning Glory na wale wa Sunday. Niko na washirika mara ngapi? Mbili. Siwezi nikakufananisha wewe na washirika wa Jumapili. Wongo, wongo. Yeye anasikiliza injili mara ngapi? Alafu wewe uko hapa kila siku kila siku. Unafikiria mnatoshana? Alafu nasema sisi wote tuko sawa. Hapana, hatuko sawa. Kuna area tuko sawa, sisi wote ni watoto wa Mungu. Lakini when it comes to growth, we are not the same. Tuko tofauti. I'm challenging you to go and do Bible study. I'm challenging you to go and read your Bible. I'm challenging you, enda usikilize mahubiri. I'm challenging you, enda ununue vitabu. Na kama ununue, enda udownload vitabu. Usome, ujijenge. Wewe ukitokelezea ni tofauti. Na wewe ukitokelezea, approach yako ya Christianity ni tofauti kulingana na vile unakuwa ndani ya Yesu. Kama kuna kitu Mungu alinisaidia kutambua na mapema, Ni kunisaidia. Kuna wakati nilifunza kuhusu unaangalia kitu yenye iko kwa jicho ya mwenzako, ya mwingine, na kwako kuna boriti ama nini. Hiyo message niliwahi hubiri hapa ikani challenge mimi. Because saa zingine nilikuja kurealize kwa hii church na kujaga Sunday na ubiri na ubiri wa mahubiri yote, Mungu ananiambia ujue yote ilikuwa ni nani? Hiyo ni wewe. Hakuna mtu hapa. Hiyo iko kwa mtu yote, ilikuwa yako. Mungu ananiambia ni wewe nilikuwa naongelesha. Hiyo message iliniongelesha sana. Naambia Simiyu, chunga sana. Hapana enda fanya kusoma Biblia uhubiri. Naendaka tu unachukua unahubiri, unachukua unapeana. Ah, achana na hiyo maneno. Achana sasa kusoma neno langu ili uhubiri. Na hiyo nikaweka X. Maana nilikuwa nasoma ndio nikuje nihubiri. Akaniambia no. Soma kwa sababu ya wewe. Wewe ukikua, wewe ukibadilika, 100% hao watu watabadilika. Unajua nisipobadilika, hawezi badilika. Hakuna vile mnaweza nitegemea na sibadiliki, alafu mbadilike, itakuwa kazi ngumu. Na kuanzia siku hiyo, wow, mimi nafanya Bible study, mimi ninasoma, nimetafutana na versions nyingi za Biblia, ninasikiliza wahubiri Bwana. Hata saa zingine nashangaa, nashtukana masaa imeenda, imefika saa 9. Nikiingia kwa ofisi yangu, mimi sitoki. Sitoki. Maana zile vitu napata pale Bwana. Zile vitu nakula. Na mimi nikitokelezea. Nikiekelea mtu mkono, hatung'ang'ani sana. Kuna mtu anaenda kufunga 90 days ndiye atoe pepo, ama ndio Jumapili service ikuwe powerful. But me, I don't do that. Mimi nakubali kukula sana. Ninagundua nikikula sana chakula inanipea nini? Nguvu. Nikikuja ninaachilia. Inategemea unataka kutumia pattern gani. Bwana asifiwe. Mimi ni mojawapo ya watu nikikaa tumbo ikianza kuniuma mimi nachukua mkono na wekelea nasema nyamaza katika jina la Yesu. Ikiwa ni kichwa nasema tulia katika jina la Yesu. Na hiyo maneno namalizana nayo. Lakini siwezi hata Baba katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye uko mbinguni, wewe ni kuumwa na kichwa nilete mambo mengi, story mingi. Wewe ndio uliumba mbingu na nchi, Mungu wa amani, ni lipi lisilowezekana mbele zako? Kuumwa na kichwa, kuumwa na kichwa. Wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Jehova Rafa, mpaka kuumwa na kichwa nipigie magoti? Hapana. Hapana, hapana.
Amina.
Hapana.
Amen.
Toka mwenzako mwambie una deal na vitu aje. Nenda ujiangalie vile na tu vitu vingine ni very petty, tu vitu twa ujinga. Utaita Mungu aliyeumba mbingu na nchi, shuka, shuka Baba, ashukie kuumwa na kichwa. Ashukie kuumwa na kichwa, yaani Mungu ashukie sababu ya kuumwa na kichwa. Tukubali kukua kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema tukubali kukua kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii simu yangu hii nilitafuta GB nyingi kwa sababu ya mahubiri. I have more than 500 videos here. More than 500. And out of 500, maybe 150 ni zangu. Najisikilizaga hata mimi nakaa chini najisikiliza. Najipata najengeka. That's why ninatingizagwa lakini sitingizikagi. Na trust sana growth. Sikia vile nimesema hapo. When it comes to my life, na trust sana growth yangu ndani ya Christ. Nimeiamini sana. Na mimi nataka uamini hiyo kukua kwako ndani ya Yesu. So jambo lingine likamtendekea Musa ni nini? 25 akaona. So kuona kwingine kunaletwa na maturity. Kuona kwingine kunaletwa na nini? Maturity. Utaona hiyo nira. Ndio utaona hapana, hii si maisha yangu. Utaanza kuona vitu. Wapendwa, kuna vitu hutawahi ona usipokuwa, maana inaletwa na kukua kwako. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi. Kenye Musa anakataa ni mzuri, ni mzuri, ni vitu mzuri mzuri, lakini akaona hii vitu hapana, hainijengi, hainipeleki mahali, tawachana nayo. Wapendwa, kuna vitu ambavyo ni vizuri kwetu, lakini havipendezi na vistahili, lakini imekuwa ngumu kuviacha kwa sababu ya ukosefu wa ukomavu.
Turudi kwa neno kuponyoka. Utakapoponyoka, number one, utavunja kogwa lake katika shingo yako. Until utafanya nini? Utaponyoka mpaka utoke chini ya hiyo. Ukiwa hapo hautaweza kuifanya. Sasa nataka nikupatie majina tofauti ya the word kuponyoka. Kiswahili imetupatia ponyoka. Kuna translation, tafsiri zingine sema, but when you decide to break free, you will shake his yoke from your neck. So tunaona kuna decisions. There are decisions you need to make in life. Wakati utadecide, wakati utaamua kufanya nini? Ku break free. So nira inavunjwa kwa kuponyoka, nira inavunjwa kwa kukomaa ama kukua, kwa kukua, na pia nira inavunjwa kwa kuamua kuvunja uwe huru. Wapendwa, kuna vitu mingi bado umekukalia kwa sababu bado hujaamua kuziondoa. Ni wewe hujaamua kuziondoa. Tafsiri ingine sema, but when you grow restless, you will throw his yoke from off your neck. Wakati kusumbuka kwako, restless ni kutokutulia, si ndio? Kuna vitu inakusumbua lakini umefanya nini? Haikukoseshi amani. Ndio maana imeendelea kukaa kwa maisha yako. Kuna vitu inafaa ikusumbue Bwana. Haleluya. Unapaswa kukuwa restless na vitu zingine, yaani zikusababisha usikuwe comfortable. There are problems in your life but you are still comfortable. The more you are comfortable na vitu ambavyo vistahili kwa maisha yako, ndio bado umeendelea kuzipatia accommodation. Si zikukoseshe amani, si vitu zingine zikukoseshe amani. Maana ikukosesha amani, utaamua kudeal nayo ili upate amani. Haleluya! Wakati utakosa kutulia, ndio utaweza kutoa nira yake shingoni mwako na kuitupa. Hapa sio kufunga, hapa sio kuomba. So approach ya problem zingine kwa maisha yako ni zikukoseshe amani, ukose amani na hiyo vitu. Hivyo ndio utadili nazo. Halo, halo, Bwana asifiwe. Tafsiri ingine nasema, but when you rebel you will tear his yoke from your neck. Bado hauja rebel kwa vitu zingine ziko kwa maisha yako, ndio maana bado zimekaa. Until you rebel, kuna vitu zingine unapaswa kuasi juu ya hiyo vitu, ndio utaweza kuziondoa. Uasi, enda kinyume nazo. Muasi yuko kinyume, muasi ako against. Umeasi mamlaka mpaka siku ile utaasi hiyo magonjwa, hapo ndio utaweza kukua huru, lakini bado hauja rebel kinyume na vitu zingine kwa maisha yako, ndio maana bado zinaendelea kukusumbua. Tafsiri nyingine inasema, alafu tumalize, niruhusu tumalize na hizi, maana wiki ijayo ni kuvunja, nataka nikuongoze vile tutafanya. And it shall come to pass when you shall have the dominion, you shall break his yoke from your neck. Vitu zingine zinahitaji uchukue nini? Utawala. Vitu zingine zinahitaji uchukue nini? Utawala. That's why nilikuambia kuna maombi nilianza kuomba. Siku hizi siombi maombi ya kufukuza uchawi. Siombi maombi ya kufanya nini? Nimedili na wachawi miaka mingi sana. So kulingana na vile nimekuwa kuwa mpaka nikafika, sasa siombi maombi ya kuwatoa, naomba maombi ya kutawala. Aha. Naomba maombi ya kufanya nini? Ya kuchukua utawala. Nikichukua utawala then mimi ndio kusema. Sasa sijui toka toka sikutoi.
Sikutoi. Kwa ploti kisirani kichwa ngumu, sikutoi, hautatoka. What tu nitafanya? Nichukue tu utawala. Nikishachukua utawala then nina control vile nataka.
Amina. Amen.
Hello?
Amina.
Hello?
Yes.
Kuna vitu vitaondoka kwa maisha yako wakati utachukua utawala. Na unajua utawala is our real position in the kingdom.
Amen.
Amen. That's our position. Your position ni kwa kutawala. Hapo ndio tumewekwa.
Amina.
Amen. That's why nilikwambia mahali pote utajipata.
Amen.
Kitu cha kwanza, hakikisha unatawala. Inua madhabahu ya Mungu wako, halafu chukua nini?
Amina.
Utawala. Inua madhabahu ya Mungu wako, tawala. Utaanza kuona mabadiliko na mambo itakuendea vile ambavyo inapaswa kuenda.
Amen.
Naomba niwachie hapo, naona nimeenda sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wiki hii kuna kitu umejifunza? Iko kitu umejifunza? Kuna ujinga tumetoa? Unajua hii dunia bado tuko tunaendelea kutolewa nini? Ujinga. Kama wewe uliishiwa na ujinga, basi wewe hauyuko hii dunia. Wewe uko mahali kwingine. Nilikwambia bado mimi ni mjinga kwa mambo mengine. Yale yote nisiyoyajua mimi ni nini? Ni mjinga. Na ndio maana najiita mwanafunzi, maana kila siku ni shule kwa maisha yangu. Kila siku niko kujifunza, na hata katika mambo haya ya Mungu, kwa sababu mimi ni pastor haimaanishi najua. Kuna maeneo bado niko na ujinga na mambo ya Mungu kwa sababu siyajui, na ndio maana najipa nafasi ya kuendelea kufunzwa ili niweze kujua. Natumai wiki hii kuna ujinga mwingi tumetoa, niseme hivyo. Mapepo wengine naitwa pepo za nini? Za ujinga. Pepo za nini? Natumai tumetoa pepo nyingi za ujinga, na kuna ufahamu fulani umepata ambao umepata kuhusiana na nira. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Si Mungu akubariki. Simama juu tumalizie hapo. Wiki ijayo tutachukua hizo nafasi zingine katika jina la Yesu. Now we are going to use that knowledge. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anaenda tena mema. Chukua nafasi, inua mikono yako, tumwambie Bwana, nakushukuru kwa sababu ya neno lako ninalipokea katika jina la Yesu.
Yesu, neno lako Bwana, ninakushukuru Bwana. Asante kwa ajili jina lako imeandikwa neno lako halitarudi bure, litatimiza makusudi yako Bwana, litatimiza makusudi yako Bwana,
Imeandikwa neno lako halitarudi bure. Asante maana neno lako Baba halitarudi bure, linatimiza makusudi yako. Mwambie Bwana, neno hilo litimize makusudi yako maishani mwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
mwangu ninasema ni asante, asante kwa ajili ya neno, asante kwa ajili ya zako, asante kwa ajili ya rehema zako Bwana, asante kwa ajili ya kuachilia zako Bwana, asante kwa ajili ya makusudi yako asante kwa ajili ya Bwana.
Utukuzwe wewe Baba, uinuliwe wewe Baba, uhimidiwe wewe Baba, upewe sifa wewe Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Tunalipokea neno lako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba na kuamini, na watu wa Mungu waseme amina. Si unaweza ukampa Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Natumai kama kuna nira ilikuwa imekushika ya kutokuendelea na kufanya vizuri, natumai sasa umeanza kupata tools za kupambana nayo. Bwana asifiwe. Nilisema wiki ijayo tutakuwa tukitaja aina za nira, nira za delays. Kuna watu hiyo nira umewekewa, kuna a lot of delays. Sijui kama unakumbuka kuhusu bikira 10 wanawali. Biblia inaitwa wanawali 10. Watano walikuwa wapumbavu na watano walikuwa, where was their problem? Shida yao ilikuwa wapi? Spirit of delay. The more bwana harusi alichelewa, ndio taa zao zilikufa. Angechelewa, hizo taa zingeisha. Sio, kuna vitu vingi tunapoteza kwa sababu ya delay. There is a lot of delays in your life and you are losing. Kai, wiki ijayo utashangaa. Maybe hata wiki ijayo, the whole of that week nitatalk about, nitaongea kuhusu delay peke yake. Na nikuonyeshe vile spirit ya delays inaleta kupoteza sana. Na pia ni time wasting. Ime waste time sana. Ita waste time because unangoja, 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 haikuji kwa ule wakati. Na unajua kungoja unatumia muda. Hiyo kungoja ungekuwa unafanya jambo lingine, lakini sasa ufanye lingine, umengoja, alafu inakuja saa 10, ume waste.
Unapoteza na umewaste. Na ninaamini tunaenda kuiarrest na tunaenda kuiweka chini na tutangaze vitu vifike kwa wakati wake. Hii spirit ilifanya kazi kwa Abraham. Abraham alikuwa na delay ya kuzaa. Yes. Alikuwa na delay ya nini? Alizaa katika umri ambao umeenda sana, mpaka mke wake alikuwa amegive up. Kwa ile wakati ambao alipaswa kuzaa hakuzaa. Wapendwa, kuna kitu kinaitwa kufanya kila kitu kwa wakati Ni mhubiri anasema hivyo, chini ya jua kila kitu kiko na wakati Kila kitu.
Wake. wake.
Ukichelewa kuinuliwa, hautafurahia kuinuliwa kwako. Mimi naomba Mungu aniinue saa hii. Maisha mazuri yanipee saa hii. Meno yangu iko na nguvu ya kukula nyama saa hii. Saa hii naweza enjoy kupanda ndege. Saa hii bado niko na hiyo hamu ya kuswim. Kuna kaumri nikifika, kiniambia kupanda ndege itakuwa na maana kwangu. Unajua vile tunaendelea kukua kuna vitu zinatoka. Sijui kama kwako iko hivi ama ni mimi peke yangu. Sasa saa hii niko na hamu na saa hii siwezi angalia maji na nikakosa kuswim. Saa hii nataka kuswim. Mungu nikumbuke saa hii niko na uwezo ya kuswim. Saa hii naweza panda ndege, nizunguke, niende saa hii. Lakini nikizeeka sasa kupanda ndege na maana gani? Saa hii naweza nikakula kuku. Saa hii naweza kula choma. Saa hii naweza saa hii, sema saa hii. Sema saa hii. Sasa shetani naye anakuja analeta nini? Delays. Hizo vitu zinakuja wakati ambapo hauna strength na hauna umri. Niko na sister yangu, nafikiri unajua familia iko na watoto wengi, wale wa kwanza kwanza hulea watu, si ndio? Unajua hiyo. So kuna sister walitulea sana. So time ya kwenda kucheza kati hakukuwa nayo. Ameolewa, saa hii anacheza kati. Saa hii ndiye ana maana bado hiyo kilo ikutolewa akiwa mdogo. Haujawahi patana na mtu tao, mtu mzima anaendesha mpara tairi ya gari? Hujawahi patana? Haujawahi patana mtu anaendesha mkoko na amewekea steering? Na ni mtu mzima ako na ndevu. Na anaendesha na anaenjoy. Hakufanya kwa wakati
wake.
These things are real. These things are real. Hata kuna wengine wengi mmejaza madoli kwa manyumba zenu. Si ati unapenda doli. Ni kwa sababu hukucheza na doli. Cheza na doli. Okay, kuna wale wanaweka kwa sababu hii ya uzuri na kupenda. Lakini kuna wale hawakucheza na nini? Hawakucheza na doli. Sasa bado ile kiu haikufanya nini? Haikutoka. Sasa pia katika kiroho tuko na hiyo. Vitu vinapaswa vitendeke kwa wakati Kuna wakati mwingine vitu vikutendekea, utasema I wish ingenitendekea mwaka jana, maana nilikuwa niko na nguvu.
wake.
Ndio unaona wazazi wetu kuna umri ukifika anaboeka na tao, si naenda kakisha sasa mama yangu mwambie kuja tao. Mama yangu akija nitembelea na kujaga pap na anarudi sasa, ah, sitaki tao, sitaki tao, sitaki tao saa hii. Lakini kuna wakati ukimwambia toke tao, mwambie nienda Kishagi, mimi sitaki Kishagi. Sijui kama unaona hiyo vitu inaenda kichange. The more tuna grow, ndio akili inarudi wapi? Village. Na kupatia mfano na kukuandaa na mapema, uende ukiangalia maisha yako, je, vitu vinafika kwa wakati wake? Vitu vya Danieli vilifika ama vikufika? Vilifika ama vikufika? Vilifika, lakini vilifika vimechelewa. Vilifika vimechelewa, lakini vilifika. Yeah. Delays. Natatiza watu, inasumbua watu. Unashangaa umeandikwa kazi, delay spirit inakusumbua, haiwezi lipwa exactly kwa ile wakati. Lazima vitu yako ichelewe. Hata ukitumana parcel au utaipata siku hiyo, itafika kwa ofisi lakini watashindwa mahali waliweka. Utaipata the next day, vitu lazima ichelewe kwako. Ndio maana unachelewa hata church. Ndio maana kila mahali unachelewa. Unafikiria ni kawaida? Pengine kuna hiyo spirit ya delays. Tukutane na wewe Jumatatu, tutakuwa tukiongea haya maneno. Vitu zingine si kawaida. Si Mungu akubariki. Natumai mpendwa mtazamaji wangu umebarikiwa na kufikia hapo kuna kitu ambacho umejifunza kwa wiki hii ambayo tumekuwa nayo. Ninaomba tukutane nawe tena wiki ijayo tunapoendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Na kama umeshare video hii, Wewe ni wa baraka katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Amen. Tupatie Yesu makofi mazuri. Amen. Nilisema unaweza.